Alafu anakuja kukuambia utadu, eh? Alafu tena apachikwe mimba with the same same husband. We hujatamani kujiua hii dunia, hujatamani kujiua. I think that is the worst anybody close to you can do to you. And it happens. Hizi vitu zina happen, guys, hizi vitu zina happen. Kama haijakufanyikia, then be careful. Karada, usilete dadako kwa nyumba yako. That is a no. Family member where your husband, hata afadhali maid apite na bwana yako, but not family member. Nakwambia uanga ni chungu tamu. You don't know if you will cry, ujui kama utajiua, ujui utafanya nini, because you are careless and you are generous with everything in your life. Umekuwa generous too much, you allow people in your space too much, and you end up even wanting to kill yourself because we are friendly to family members. Guys, kama hizi vitu nasema hujapitia, close your door. Wacha uitwe mchoyo. Wewe watu hawakujangi kwako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
My enemies can feel the aura. Haya, wacheni nitoe kalongi. This is my ugly trouser. I put on something decent. Nivae nini? Hebu msuggest tuvae nini? Niko Dresden. Uko East Germany. I'm scared to come to East Germany. East Germany, there are a lot of scary stories how the Germans treat immigrants. I've always lived in West Germany, and I think they are also, kuna vile wako racist, but you can live with them. Nivae short. Shh. Nivae thong. We. Vaa gauni refu. Vaa ka dress. Short. Nivae short. Haya, wacheni nivae ka short. Niko na ka short hapa. Shabia ni kutse oze. Tarang, nani amesema short? Short ndio hiyo. Ama kala ndio mtapenda. I put it on. This one. Let me put it on. Let me work it. Guys, I need to go and take breakfast. Sijakunywa chai. Aya. Sasa nakaa tu lele. Lele Pro Max. Eh? Na angalieni vile matako yangu imesimama kama bendera ya Kenya. Zitoa. Sasa mi ni lele. Lele Pro Max. Naenda kukatia demu. Hi baby, how are you? How was your day? Toa tu, nitoe. Tuvae gani? Ati toa. You don't like it? Sigeuki kumanina. Niko na matako zangu zimestunya alafu ziko round.
Zinakaa kama machungwa machungwa hivi. Niko na round ass, round nyash. Aya, you don't like it. Let me put something different. Short, another one. Let's look for another short. Na msi regret juu mumesema ni short. Unajua hizi nini ziko na reflection. My closet iko na reflection. Aya. Si mumesema nivae short. Tuende nalo. Turn around. Turn around. TikTok itanifuatia. TikTok watanipatia restriction. Yeah, you like it? I like it. I like Imeweza. Hii ni ya kukatia mademu. Hii ni ya nikienda kwa date, when I'm going for a date. You love it. Unakuanga mjaka kweli kweli. And yeah, imagine mimi ni age go and I'm still capable of pulling a crowd. Na mimi ni age go. Ama tuvae skirt guys. Nitapewa warning nikijivaa hivi na TikTok. Tuvae skirt. Skirt. Nivae buibui. Sitaki kusweat. Tuvae skirt. TikTok itanipatia warning. Hii short nitapewa nayo warning 100%. Watafikiri ninauza ngono. Hii short one ninapewa nayo warning all the time. And I think it is also too sexy if you are dating. It's not good. It's like you are seducing the crowd. So, hebu niheshimu relationship. I'm in a relationship and I need to respect it. Oh yes. This one is beautiful. Wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge. Yelele, ye. Yelelelele, ye. Ati long skirt refu tena. Mkoje na rules. This one is not good. This one is fair. Va long. Sketi refu. Mko sure nivae sketi refu? Because I can do that. Wait a minute. Mnafikiri sina sketi refu? I have long skirt here. Kwanza ya kwenda kanisa. Hii ni ya kwenda church. Let me put it on. Sasa navaa nguo 1 million. You guys are not serious. Haya. Sasa mimi ni Jehovah Witness. Hivyo vile mlikuwa mnataka. Now we are decent, eh? Mlikuwa mnataka skirt refu? Bas. Nimevaa skirt refu. Na sitoi. Sitoi.
Tunabaki hapo. Yeah, I need to respect my relationship. Si ati guys, the theme of my TikTok is going to change. Hizo theme za ujinga ujinga, hizo za kufanya bwana ya mtu mboro yake inaamka kama ako kwa gari anafinyilia akiniwatch, hizo tumemaliza. We are not doing that anymore. We are doing decent content. Sawa. I love the way hii hapana. You don't like this cat? This cat is classy. Fundi ni mmoja. Hey, it's classy oh. Ni vile tu haijapigwa pasi. But if you know fashion, guys, if you understand fashion, this is classy. This is classy bana. Ni mbaya. Too long. Skirt. You don't like it? Hey. Sasa navaa longi. Mnafikiri nyinyi ndio kusema hapa. Sasa navaa longi. Navaa longi. Let's put on a trouser. Juu mnanisumbua. Eh? Fupi, refu, refu, hapana. Hiyo si mzuri. It is like all of you are dating me. And none of you is dating me. Mbona mnanisumbua? Wacha sasa nivae longi. Juu ujinga ndio sipendagi. It is like I'm on a date with all of you. Moment. Mkae kwa kutulia. Sasa imagine hamna choice. I'm in a trouser. Bas. Hebu sasa mtu a complain. I'm dating none of you. Na mkae kwa kutulia. Oh yes. Oh. Atieno. Ng'amo jase. Ema tiyo kode. Atieno. Vaa fupi, vaa refu, vaa. Bas, koro watieko. The debate is over. Sivai chochote. I'm done. Toa top. Nivae. Sasa mmetoka huko chini. Ati toa top. Nivae nini? Eh? Mnataka 360? Mnafikiri niko matako flat? Eh? Me, I'm not flat nation, no. Eh? Yani Mungu alinitengeneza on Monday. On Monday, height ndiye alininyang'anya. Height tu hivi kidogo. But God made me on a Monday. Aya, wacheni nitoe top because you are complaining. Wacheni nitoe top. Na hizi nguo mtakuja kuzipanga. Let me put on something different. Na msijaribu kuniambia nitoe. Toa. Nitakutoa, nitakung'oa wewe. So you want me to be decent? Let me show you what I'm gonna put on. Na msijaribu kuniambia nitoe. Look at what I'm putting on. Umesema toa top. You are my African queen, the girl of my dreams. You make me feel along, along. Acha tuweke music. You wanted me to be decent? Now I am decent. Now Nyako is very decent. You wanted me to change my top. Toa, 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 toa. Toa. Sitoi.
Wako live. Okay. Kuna vile hii hapa European, something you don't consider classy is very classy and is very expensive. You cannot believe it. Mimi niko na sweta ya €700. Not, yeah. And if you look at it, it looks natafuta ni. It looks Hello? Huwa na network.
Oyawore.
Oyawore dani.
Bowinjo.
Awinji.
In maber.
Eh, antie. Nyasaye orita. Eh, antie. Nyasaye orita.
Bas alemo. An ing'e ok awuoga gi ng'ato kapok alemo. E nying Wuon gi Wuoyi gi Chuny Matakatifu. Amen. Nyasaye Chuny Matakatifu bi donj e chunywa, lerwa, puonjwa rieko mang'e wach Nyasaye. Kendo imiwa teko ma mako wach maber nikech Kristus nogo Ruodhwa. Amen. Wuonwa manie polo, nyingi oluor, lochni obi, dwaroni otimre e piny kaka timore e polo. Miwa tinende chiembwa ma pile pile, wenwa richowa kaka wawene joma timonwa marach. Kik iterwa ka tem, to reswa e richo. Amen.
Alafu anakuja kukuambia utadu. Eh? Alafu tena apachikwe mimba with the same same husband. We hujatamani kujiua hii dunia. Hujatamani kujiua. I think that is the worst anybody close to you can do to you. And it happens. Hizi vitu zina happen, guys. Hizi vitu zina happen. Kama haijakufanyikia, then be careful. Karada. Usilete dadako kwa nyumba yako. That is a no. Family member where your husband, hata afadhali maid apite na bwana yako, but not family member. Nakwambia uanga ni chungu tamu. You don't know if you will cry. Ujui kama utajiua, ujui utafanya nini, because you are careless and you are generous with everything in your life. Umekuwa generous too much. You allow people in your space too much. And you end up even wanting to kill yourself because we are friendly to family members. Guys, kama hizi vitu nasema hujapitia, close your door. Wacha uitwe mchoyo. Wewe watu hawakujangi kwako. Yo, wewe watu hawakujangi kwako. Karada na binadamu ya sahihi. 'Cause kila binadamu anajitafutia yeye mwenyewe nafsi yake. Karada. If these things have not happened to you, karada. Wachana nayo. Afadhali maid apite na bwana yako, but not your close relative. Ati umeleta matakataka kutoka ushago. Eh? Au ndio watakufundisha vile utaishi. Nijikute. Mi, guys, mimi niko na empathy to an extent. Niliuzanga kuma for my family because we were left orphans. Niliona mimi ndio nimebaki na God amenipatia kuma, si niuze nitoe familia yangu katika umaskini, niimarishe watoi wetu, eh? I sacrificed for my siblings. Hao wanashuta shuta hapa Ujerumani. I sacrificed for them. And this is my story. And I'm not ashamed to tell my story. Sawa? Yeah, it is my story. It will remain my story.
So guys, choose yourself. Dunia ya sasa, kuweni selfish with anything that is gonna bring you that you are. Yani unaweza lala usingizi mnono usiku ukaota tu mambo mazuri, hakuna mtu atataka. Anybody close to you who knows about you, keep the good things for yourself. I hope mnanisikia vizuri. Leteni tu madada zenu hapa. Dada bado dadako ametoka ushago, ametoka kukunia kwa bush, hata jui kupanguza kuma. Unapata hiyo ndio bwana anataka. Mpaka unashindwanga binadamu wa watoshekagi. Eh? Huyo ndio bwana yako anataka. Juu ni kienyeji. Eh? So, for you to avoid such scenarios, don't bring these people close to you. Tell them nyumba yako ni ndogo sana, haitoshi watu extra. Be that person that says no, I can't. If you don't know how to say no, wacha nikufundishe juu pia mimi sikuanga najua kusemanga no. Mimi nilikuanga niko na empathy. Empathy. I don't want to go deep into my story, but mjue kitu kama hii imewahi kunifanyikia mimi. I will not keep on repeating my stories here 100 times. It's painful. And it's painful. You don't give a damn. Ilikufanyikia ukili ulikuwa wapi? You were careless with your husband. Wacha ubebewe. Not even a husband. Your boyfriend. When you realize your sister is also going out with your boyfriend. Munakula the same thing. Or you realize your mother, mamako mzazi, anakula rungu unakula. Mpaka unashindwa, jeez, who does that? These things are happening. Nyiera nyiera. Naona mtu anacheka. Cheka kabisa. Mi naongea reality za watu hapa nje, we unacheka. Cheka kabisa. Cheka until it happens to you. These are our daily lives, guys. Nikufundishe jinsi ya kusema hapana. Si sasa mimi nimekuambia hii mambo ya kuhurumia watu ati unawatoa ocha, wewe ndio savior, You will go any length for your family. Stop it. Because your family, they will never go any length for you. When you need it, utaona fire. Mimi unaweza jua niliuzia familia yangu kuma. The way mliona familia yangu wakibehave hapa online, wakienda from platform to toxic platforms that used to bully me juu ya magifts. The same same family members were hopping from platform to platform. Eh? My family, yani wale wangesema enyewe huyu dada yetu kuna siku alituhurumia akajiuza, tukaona maisha mazuri. Did you see them crying with me at my worst moment? Eh? Muliwaona?
Na hiyo hiyo kuma yangu ilikuwa inasambazwa hapa online ndiyo iliwatoa kwa uchafu, kwa umaskini. Hiyo hiyo kuma. Did you see them remorseful or they were rejoicing? They were helping my enemies to punch me on the face even harder. Eh? Punch harder. Be careful, bana, with family members. When they need you, they will be humble. Na wakishamaliza na wewe hawakuhitaji. Watakwambia tenda wema uende zako. Ama ule ndugu yangu aliniambiangaje? Kuna mwingine aliniambianga Kenya ng'oa ya punda. Hebu mniambie hiyo nini? Hiyo saying ya Kiswahili. Guys, ku empathize na people you don't know is better. Empathize with people you don't know. They will tell you asante and they will move on with their lives, but not family members. Not family members, Joadu. Family members. Hey. Hey, family member. Kuna there's something my brother used to kunikemea. Sijui alisema tenda wema uende zako, sijui something like that. Eh? Guys, I value family. I value family. And I think I overstayed in my family. I should have moved on. The signs were so clear. At the first time when I brought my sister to Germany, I should have stopped at that. But I kept on and I kept on and I kept on mpaka TikTok ikatokelezea, nikakuwa president ya TikTok. I kept on. Look, angalia vile waliniaibisha. I should have stopped at some point, but I didn't. So guys, read the mood of the room. Stop. Kuna wale wanajiforce kwa familia. Sarah, where's my eggs? Yeah, you bring it. You cut some tomatoes on it. Wie bitte?
Sie sagt, du sollst es selber holen.
Ja, ich mag das.
Aber dein Ei.
Read the signs of toxic and dangerous family members. Kuna watu pia huwa wanajiforce juu wanataka kukuwa accepted. You are fighting for acceptance. Eh? You want to be accepted with your cheap money. Until the worst happens to you. Don't beg for love. Kama hawakupendi, hawakupendi. Mimi mnajua familia yangu iliwahi hata kunireport to the police in Germany. Eh? Nilikuwa nimetoka Kenya 2009. I was coming to get married to a German. I went for a marriage visa back to Kenya. Kurudi, wamenireport Frankfurt Airport ati I don't know, I'm using a fake passport or something like that. 2009. Polisi wamekuja kwa ndege. This is a real story. Polisi walikuja kwa ndege, wakaambia pilot they are looking for somebody, na kila mtu mwenye anatoka kwa hiyo ndege waende wapange laini, they want to control their passports. It happened in real life. Waka nini, waka check passport za kila mtu kwa line. Walifika kwa yangu, nikatolewa kwa line, nikaenda nikawekwa kwa room for check up. Passport yangu ikachukuliwa, sijui ikapelekwa wapi wapi, then they just gave it back to me. Mimi hakuna kitu familia yangu haijanifanyia.
My family. Then I was not on social media. I was not on Facebook. I was not on TikTok. It was my family. My family. My siblings. Kwa ufupi. Hakuna kitu familia yangu hawajanifanyia mimi. Families can be evil. Be on the lookout bana. Wanakuroga, unacheza. Kuna time dadangu alinisettingi up. Huyu dadangu nilimletanga hapa majuu, alinisettingi up. Eh? Christmas imefika na ananiambia, "Kuja Christmas." Namwambia, "Ai, unajua mimi sikuangi comfortable kwa manyumba za watu." "Kuja, njoo, njoo Christmas." Hey, namwambia ni nini umenipangia hivyo? Ananiambia njoo. I have three sisters here, guys. Not three, two. One passed, no, two of my sisters passed on. So wawili wako hapa Germany. Na wote wako na German passport, for your information. Sawa? Wote wako na German passport. Mmoja ameolewa na mzungu, huyo mwingine sijui yofanyanga nini. Ule anafanya na Nelson. Kwa jikoni ya Nelson. Huyo naye hatutawahi patana until I die, until I breathe my last. Huyo alilalanga na Buda Robin. Huyo hakuna mali tutawahi patana. Huyo hatutawahi patana until death do us part. Huyo. So, huyu dadangu akani-invite kwake Christmas. Sisi tumeenda Christmas. What turned on that Christmas day, guys? Nitawapigia story on another day. When you guys stop stalking me, nitawapigia hiyo story. Inaitwanga family. People you died for at some point. Ni kunoma hapa nje bana. Kuweni rada with how far you can help people. Sometimes the help you give people hurts you yourself at the end of it all. I don't even know why I'm talking about. I don't have a family. Why am I even talking about them anyway? Wacha ni move on. Sometimes the help you give people ndio itakucrucify. Wewe umejieka hapo, wewe ni Mother Teresa. Wewe ndio ofisi ya kusaidia matakataka. Guys, napiga hapa pasi. Nataka kukula mayai. I am your advisor. Hebu nikule mayai kwanza. Acha nizime pasi.
Mama.
Yeah? You open the window. Weißsalz. Drauf. Can you give me a shampoo? How many? Dry? Nimetengenezewa mayai. Na hii chumvi. Ayo. Magi dang' masaro spray e tong' gi yawa. Sarah, was ist das für eine Sauce? Si angeacha tu hivyo.
Hä, schmeckt gut damit.
Uh-uh. For me, nein. Happy Women's Day. Thank you.
Asante sana. Guys, usizoee kutembelea watu. Be comfortable with your own space. Hata kama ni nyumba ya mabati. Go down on your knees kwa hiyo nyumba yako ya mabati. Ambia God akuimarishe uishi kama watu wengine. But hiyo moment God amekupea, nyenyekea hapo. Musizoee kutembelea watu juu mtu ako na TV na we hauna, ama juu mtu ako na sofa set we hauna. Nyenyekea, God atakufungulia. Don't allow people to disrespect you because they think you are useless. Don't. Mujifunze, be contented in your situation. You will always be okay. Hautakuwa unaangalia ya mtu. Hautawahi tamani kitu ya mtu. Mtu kama mimi siwezi tamani kitu ya mtu. I can't. Yaani nikuwe tu mtu wa kiroho. Nataka, nataka, nataka maisha ya mtu. Hiyo niliambia Mungu niondolee hiyo. Hiyo sitaki. We all want good life. But ambia Mungu usitamani kitu ya mtu. That is the beginning of being a witch. Yeah? When you start wanting somebody's life, you are becoming a witch without you knowing. So, nyenyekea. Kama bwana yako ana mapato, nyenyekea. Try to build each other na anything. Mnaweza shikana kimawazo, muone vile mtajiimarisha kimaisha. Usikuwe chombo cha watu cha unatembelea mtu. Ini we kuanga tu na time ya kutembelea watu. People don't need you. We ndio unajipeleka. Kaa kwako. Hata kama unakunywa sturungi, kaa kwako. Watu watakuheshimu in that your situation. Nguo yako kama imeraruka, ishone, ifue, piga pasi. Tomorrow is another day. God atakubless. Hiyo ndio mjuangi. We all want good life, but kama God hajakupresentia hiyo maisha mazuri, ishi ile uko nayo. Ambia Mungu pia mimi nitembelee vile unatembelea wengine. Pesa ni mgeni, inaweza tembelea anybody. It can be your day. And you cannot better your situation by being a beggar. Nisaidie, nifanyie, naomba. Kemea the spirit of kuombaomba. Ombea spirit of contentment in that your situation. Naambie God akuimarisha. Atakuimarisha. Me, I came from an abandoned house to Europe. Yes. I was living in an abandoned house. Hiyo nyumba ilikuwanga ya Mkisii. Huyo Mkisii alibuy hao akawacha hapo. You know, Kisiis, they have properties in Kenya. Na kuna wale waliendanga majuu wakapotea. Mimi nimeishi kwa nyumba ya Mkisii, alibuy na akaacha hapo na iko empty. Nilivunja mlango nikaishi kwa room moja. That is my life. That is my humble beginning. Kama hamjuangi, mi nilitorokanga kwetu. Juu budangu alikuwa akinipiga kama umbwa. Mimi ndio nilikuwanga chombo chake cha hasira. Boom, boom. Boom, boom. Nilitoroka. I left.
Kama God alinitoanga kwa abandoned house, akanipatia opportunity nikakuja Ujerumani. Saa hii nimekuwa motivational speaker. I'm talking to somebody mwenye anajipata katika hali mbaya. You uko kwa hali mbaya, lakini hauko kwa abandoned house. We hata uko tu 1000, 2000 rent kila siku. Mimi nimetoka kwa abandoned house. I never paid rent. Nilikuwa ninaishi kiuwiziwizi. Hiyo nyumba haikuwa na choo. Nilikuwa naenda naomba choo kwingine, naoga mbele ya mlango na napanguza maji ikienda nje hivyo. That is my story. Kama mnafikiri mimi kuna vile mimi nimegrow kwa hali ya utatanishi, guys. I'm a survivor. Mumeland kutoka wapi? From Seattle. Kwa Steve Nice. Alikuwa anawafanyia nini? Alikuwa anafanyiwa, mnafanyiwa nini huko? Mlikuwa mnafanyiwa nini huko mmetoka? Winnie C, Winnie C amedu. Si mngeniambia kuna udaku mahali tu zoom. Yawa. Winnie C is a good person, guys. Mimi amewahi kunigift. Siwezi kumwongelelea vibaya. What happened? Hebu mtu apande atupigie hiyo story. Ilikuwa mwecheche. Hebu mtu apande. Hebu mpande watu 1700. Wow. Can somebody come up atupigie hiyo story? Walikulana. We all know that. Si tunajua walikuliana. So what's new? Mulikuwa 9K. What? Mbona mkutuambia? Wololo imetupita. Na sisi tunajikamua hapa na stori za ujinga. 9.3. Wololo. Alafu mnakuja hapa ati tumefika Olundu. Alafu mnakuja hapa ati tumefika. Kulikuwa mpaka hebu mtu apande hapa tupatie hiyo mwecheche, ati mwecheche. Hiyo drama si tunge zoom yawa. Sasa mnakuja kama imeisha. Na vile mimi napenda nini? Drama. I love drama. Nyako, hujaongelelea story ya Mama K. Who is Mama K? Guys, si mtu apande hapa tupigie story. Wewe unasema watu wamepiga hadi nduru. Ebu mtu akuja tupigie hiyo story. Mama K ni Hana. Kumeendaje? Mimi hata sasa mtafanya niwache kupiga pasi. Ebu hiyo story ipande. Hakuna mtu ana willing kutuambia.
Nobody's willing. Pia mi nifunge live yangu, I mind my business kama hivyo ndivyo mnataka. You can open the door. Hakuna mtu ako na hiyo story.
Moi, je vais voll.
The camera is not on you.
Warum ist hier immer noch so kalt?
The window is open. Ilikuwa fire. Mi nataka hiyo story kabla niendelee na hizi manini zangu. Joygala yuko hapa juu. Joygala alikuwa kwa hiyo udaku. Nani alikuwa kwa hiyo udaku? Aseme ni mimi, ni up. Nani alikuwa kwa hiyo drama? Okay, mimi. Hebu tusikie hii story.
Guy.
Tumesema mimi. Unajua hiyo story?
Sijui story ya Kinyako zinafurahia kupanda kwa live yako.
Manina zako umbwa. Takataka guok.
Eh, kori yanya nango.
We, shukisha mkundu. Umeona kama tuko kindergarten hapa. Nani ako na kopi ya hiyo story? Akuja tuambie ama nifunge live. Ni avoid matusi. Mimi matusi ndio ilinipatia certificate ya TikTok kama ujuangi. I became famous because of matusi. Na hatutoki hapo. Unacheka? Nani anaekaa watu hapa? Mlikuwa kwa chai lakini hamjui chai ilikuwa vipi. You cannot serve it. You guys are stupid. Hata mmeacha mmefanya nimeacha kupiga pasi. Hao watu wote wako na request hapa juu wanatakaje? Joygal ametoroka. Joygal hayuko. Amjui hiyo story, niachane nayo. Nipandishe Dimosh. Dimosh ako wapi? Dimosh, andika comment nikupandisha. Ako wapi? Wamerudi. Hebu sasa ni zoom kivyangu. Yaani mmeacha udaku ikatupita hapa, alafu mnakuja ati tumerudi.
Nyinyi ni wajinga. Gogeta. Nimeambiwa Gogeta ni fietu. Hii ni gani?
Nisikize, Magda. As much as mnataka kunifinya. Magda,
Ah, hizi ni gani hizi?
mimi ni mtu, mimi ni mtu.
Screen.
Sasa ulishatutoa moderator tena bado nataka kuweka. Wewe Janet Nyau, hebu ongea utuambie ni nini imekuleta hapa tuache kuangalia screen.
Nataka mi hata naona,
Unataka big screen? Hebu nirudishe moderator.
wacha nikurudishe moderator my state.
Guys, wacheni nioshe mkono niendelee na pasi.
This is well help. Mi hata sijui mlitokaje.
Ujui na ndio ulitutoa nyambavu.
Sijui, wacha nikurudishe moda mi sijui. Oh.
Na useme story vile ilianza, si eti unatuweka nyuma sijui wapi sheitani kajiandama.
Ah, Sialuo chako hapa, sialuo chako hapa. Sinaanza vile ilianza. Siniandani, how do people just do that?
Na wewe pia Janet, ngoja nikuulize swali. Unajua mazingaombwe zipo nini? Zipo Seattle na ujinga wote tena bado unaenda kununua pombe. Ushindwe sheitani. Ehe, endelea.
Ehe, hapo hata nitakujibu, lakini nataka kuja big screen. Wacha nikuweke moderator, uniweke big screen, si ndio?
Aya, na utiki kila kitu.
Mumetuweka kwa mood ya udaku.
Unajua zingaombwe ziko Seattle, alafu bado pia unaenda kujiweka kwa hiyo masiara kufanya udaku.
Mimi naona mula na mula iko.
Ulikuwa unaona mule ukifuatana na watu wanakunywa pombe, huko ndio ulijipeleka conference.
Haujasikia story, sijaanza story. Misty, relax. Unaona fireballs hizi? Relax, relax your balls. It is about to come. Now this is a court recording that will come out. Niambie nitajiwekaje big screen.
Enda hapo kwa settings.
Okay, wacha niende settings.
Aya, hauoni boxes?
Kuna hear your voice, kuna rankings, kuna comment, kuna live recordings. But I know when I click my phone, whatever I can
No, okay, click expand. No, click on yourself and then click expand. You go expand.
Haya, mmekataa kupiga story sasa.
imagine when I click on myself because I knew how to do that.
Wacheni tusikize story za watu wengine.
Inaonyesha live guest.
I will not spend my energy to non-cooperative people.
Hapo kwa live guest, yes, you click it expand.
Kila mtu atawanyike aende.
Jina yangu type.
Ongea hivyo vile uko, hatukusaidi.
Eh, za sura, mi huuza sura pia. Koma.
Nendeni mali mlikuwa.
Ah, mi hata siwezi kuona kukuweka
Leave.
Hebu niangalilie kama Karoshiko ako hapa.
expand. I can't up anybody because I can't see nobody.
Oh my, na hakuna moderator mwingine.
Yeah, ukinishrink mie utakuwa wewe mkubwa.
You just want to listen to somebody.
Maanake mi sielewi, unajua hizo drama zote ambazo zipo huko Seattle.
You don't want to talk.
Wacha shrink, shut up.
Okay, there you go.
Okay, thank you.
Get it.
Nimekumiss wewe. Kama. So, hey,
Alafu ukajipeleka kwa mafia Seattle.
mimi I'm here for business.
Sasa business ukakutana na hizo manyambavu zote za kukunywa pombe huko Seattle ukitafuta nini?
Ngoje nipeane story because this is how it will look in court.
Ah, endelea, twende na rekodi twende unaona WhatsApp.
Now this, by the way, this is not at whatever.
Anza.
I have three brands to protect. Unanijua wewe.
Yeah, twende story, wachana na brands, endelea. Ehe. Aenda ukanunua pombe.
Ati niachane na brands. The reason why I'm going to court, niachane na brands aje?
Milionea unaenda kununulia watu walevi pombe.
Na imagine that is something.
Continue.
By the way, that is taxable. Hiyo itaenda kwa tax. Business dinner. Business dinner. Taxable. Hello? Niko na receipts. It's taxable. 2026 taxable business expense. We don't play. So this is what happened. Na Luoch nikikosea nikosoe.
We ongea, haya, tunakusikia.
So mi hata sijui ni siku gani, but I think it was a Saturday. Saturday, of course, I'm following Aluoch. By the way, let me tell you these people. I met these people when I lived in Florida. I lived in Florida from 2010. We are in 2026, that's 16 years. Wale wana record na waandika kama Paulina. Paulina, by the way, I was impressed. Paulina akona kitabu anaandika every sentence.
Ongera, anza story ya Seattle, wachana na Florida.
Because watu wanadhania I know only Aluoch na Big Daddy ni kudinya. No.
No. These people, I have known them as a couple. Sijui one on our own. Umenisikia, Misty? And I will let you question anything. Me, I don't know Aluoch alone. I don't know Biggie alone. I know these people as two people. Now that's why they tolerate me because
Sasa tuanze na story ya nini, wachana na uko sasa Florida umefuata nini?
hapo umekubali. Wewe uamini kwamba Florida imekuleta?
No, najua umekutana nao, lakini hapa tunataka kuongea Seattle.
No. Wewe uamini kwamba Biggie Steve amesema anataka ati kuna new chick in the building anataka kudinya.
When you are dealing with mafia twos.
Sasa wewe ulienda kukutana vipi na Steve na kina Big Daddy na sijui nani?
But that's how I'm doing it.
Ulikuwa unapeleka miguu zako, ulikuwa unapeleka huko zifanye kazi gani?
That's why I'm starting from the start.
Haya, twende, aendelea.
Wewe aunyiti, sijui kama Cindy ama Aluoch ako kazini, wewe aunyiti. So to me, when I see Aluoch, when I see Biggie, I see a couple. Hizi zingine ni kelele. So Aluoch notices that I'm in Seattle because we talk. Aluoch ame refer to me a lot of business partners in Seattle that you don't know, and I pay her. Every referral is $100 here. Mmesikia the right thing. I pay $100 if anybody refers me to a business. Aluoch, true or false, type it there. Aluoch ameona niko Seattle. Akasema, hey, by the way, Aluoch ameona niko hapa. Nikaambia Aluoch, aki Aluoch, si unibegie tu. Niende ni present to crowd ya Big Daddy. Me, I didn't care kona nani. Nikamwambia, unajua Aluoch, I can do that. But mimi, I am scared. I am so scared that I don't want to be anywhere Big Daddy yuko, because Big Daddy na watu wake, me, I don't do that shit. But Aluoch had something. I knew Eric ako. So I asked myself, I asked Aluoch, Aluoch, can I go see Eric? Na my screenshots nitapatia only one blogger who wants this story. Aluoch akaniambia, hey, okay, unajua nini, wapelekee tu pombe. Nikajua, okay, I cannot present.
Songeza wig mbele, songeza wig mbele, unaisongeza nyuma.
Hey, hii na Steve ashini ya 730.
Hebu tusikie stori za Jaba guys.
Hey, wacha kusongeza.
Ah, ah, wachana na 791 million. Songeza wig mbele. Ah, twende.
That's the way I like it, by the way. But hey, I went.
TikTok.
So, Aluoch nikaambia Aluoch, you know, Aluoch, nini?
TikToki. The beginning and the end of us.
Mimi I cannot do presentation kwa watu wamelewa. So guess what? Nimedrive, nimedrive, nimedrive kabisa.
Go get her. Go get her. I'm sorry to disturb. Ebu weka nani juu Amaryllis, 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 Amaryllis. Nini, just and nini, Amaryllis. Okay, thank you. Bye.
So, nikaambia Aluoch, you know what, Aluoch? This is how the business goes. You cannot present kwa watu wamelewa. So mimi, Aluoch akanipigia. Yani Aluoch, I don't even know how many times he texts me. Nikadanganya Aluoch hapa hapa nisiende. Nikamdanganya hey, Aluoch, hata niko na presentation I must finish. Aluoch, by the time Aluoch made me start to drive, akaniuliza uko kwa gari. These people had left Aluoch, Big Daddy's address. So Aluoch alikuwa amenitext address ya Big Daddy kitambo. But mimi presentation, mimi hapa sitaki this crowd because it is a dangerous crowd.
Watu wanaanikana. Mmeamua kuanikana.
It is a dangerous for my brand.
Hey. Sikutakuwa kubaya. Sikutanuka.
Nikaambia Aluoch, you know what? I'm going to see your sleep. Guess what? He text me an address. Hata sidhani Aluoch ulikuwa unajua nani yako na mtoto. Hukunipatia jina, ulinipatia address. And you know the stupid thing I did not ask? Did you let this couple know that I was going there?
Hao watu wa US na kuanikana.
Sikuuliza. But do you know what it takes go to somebody's house na hujawaambia?
Subiri, mwambie Kandi huko juu mute mwanzo, manake hapa chini masikio ina squeak na amare, sijui amare ama ndio amanani. Mute tunaomba.
They can call the police on you, but that's a story at the end because it happened. So, Aluoch ameni text, ameni call, miss, niko na appointment, sijamaliza on time. Akaniambia, "Janet, by the way, address imechange. Pigia Biggie akupatie address." Nikamwambia, "Me, I do not want addresses from any man. You're sending me to your son. I want the address from you." In my mind, nimedhania Aluoch ameambia Jemi naenda kwao. No, I show up. Nime drive kwa misitu kwa misitu, mi naangalia where to buy alcohol.
Ah, umepaka lipstick.
Thank God sikupata place ya kubuy.
It doesn't have to be perfect.
So I showed up to the house without alcohol. Nikasurvey, nikasurvey, nikasurvey. By the way, there was no TV. The TV was being mounted. Nikasema hapa hakuna TV, nitafanya presentation aje? Na jua hii ni kisiri, hao watu wajue hata nafanya presentation. Ni plan yangu na Aluoch kucapture Biggie's friends, niwafanyie presentation angalau hata kama ni a few minutes. No TV. Hiyo nikainyamazia. It was being mounted.
Huyu mama ako normal kweli?
By the way, ikamountiwa.
Huyu mama anaongea.
By the way, tukakunywa, sikukunywa even for a long time. At one point Big Daddy akasema, "Hey, wewe unakunywa maji hapa, tutakuja kukunywa bore maji." Guess what? Mi nikaogopa Biggie, nikaanza kukunywa.
Guys, do you know what I think?
Little does Steve hata ajui kama nimeorder Uber alcohol, Uber Eats with alcohol, because Aluoch amenitext ya two best drinks for Big Daddy.
Kama ninyamaze. Let me keep quiet. Bloggers wako hapa kwa kurekodi mkundu zao.
Mi nani? Mimi pombe.
Mkarekodi mkundu zenu.
I'm a functional alcoholic for the last 25 years as a nurse. I have over 36 registered nurse licenses in the United States.
Hata vile anaongea anakaa tu kitu.
Sio Kadama. I have 28 licenses as a financial advisor in the United States. Wewe unaniambia nimekunywa nini? What are you telling me?
Eh?
Huyu nani, mshushe huyu Kandi, manake anatuvunja masikio huku.
Hapo chacha.
Taremshe chini.
Mimi moderator sijui umeniweka ya mdomo.
Rahisi, moderator ni haraka. Naenda wapi? Tena Aluoch wa my moderator.
Wacha ninyamaze.
Hakuna Aluoch moderator pia yeye ulimtoa, ulishatutoa sisi wote. Sote umetutoa. Hamna mtu moderator.
Hapa hapa. Raf, nitakuweka moderator. Wacha waongee, wacha wakanyage because hawatakuwa na Steve Nice kwa koti. Ya hawatakuwa na Steve kwa Nice kwa koti. Wamelipa au watu wa Kenya wanichambe mimi. Mimi go-getter. Hey, wacha. So what happens? Nikabahatika kwa barabara, mi sikuona, ni msitu. Sikuona, nikaenda bila pombe. Do you know when Biggie saw me in that house, he left what he was doing. He rushed to the door and he said, "Oh my God, look who is here." I know he knew. But vile Biggie alirun, remember hatujaonana na Biggie 10 years.
Niwazumie vizuri.
Sijui wanafanyaga nini na Steve, but that was the moment Steve developed a negative whatever on me.
Wacha niwazumie vizuri. Wacha nilete gadget nyingine.
Big Daddy akajaribu kumwambia ujui gogeta, ujui nini, ujui nini. No. But mimi nani, we cooled, tukaanza kukunywa on na tukunywa hii, unajua inafika hapa. Big Daddy was tired. But before even that, mnakumbuka nilikuja live na Eric na Aluoch, right? Nikaonyesha how was happy. Hao watu wanadhania tu nawaorderia alcohol. Nikauliza Jamie, Jamie, lakini hao watoto wanapenda nini? Because kumbuka sijakuja na toy, it is too late. Store zimefungwa, sijauliza Aluoch, Eric anapenda nini.
So my guilt is inside me. Hapa na order whatever, na order alcohol na kuna watoto watatu kwa nyumba. Eric nimekuja kumsalimia na sijapeleka kitu. Nikachukua nikapatia Jamie, nikauliza Jamie, Jamie, what do these kids like? Please, please. And they were happy. So two orders zikakuja later.
Mbona mnacheka?
What Eric likes, yes.
Unajua hiyo story ni tamu mpaka uwatch mtu anainarrate ndio inakuingia vizuri eh?
Namwambia umesahau watu hakumbuka. Jamie knew what these guys take. What they take, it was none of what Aluoch had told me Biggie likes.
Aha.
Na mimi I'm for Biggie. Me, I only know Biggie and Aluoch.
Aha.
Nikauliza Jamie, Jamie, mbona Aluoch ameniambia Biggie anapenda hii drink? Two drinks actually. No, one drink that I really wanted to buy. Lakini singepata. It was a Saturday, a Sunday. Because huku I think Texas by Sunday see that we don't buy alcohol. So nikauliza, nikaambia whatever, sijui niliambia, niliakaambia Lord, I think sijui niliambia nani. Nikaenda three places, this alcohol was not there. So kudrive looking kufika kwa nyumba, sijapata place ya kununua pombe. So mi nakaingia kuingia hivyo, the touch that I felt from Biggie, that was a threat to Steve.
Woo!
Mi sijui amefanya nini, but that enmity started.
Eh, mumesikia hiyo? Eh?
My sisters, my brothers hapa,
Aha.
the humiliation I got from that moment.
Aha.
Na kama mmewatch video ya Biggie leo, amesema he was asleep and poor guy, this guy was asleep kwa couch. Steve alinichukia from the minute Big Daddy alinikimbilia kwa mlango. No clue tumejuanaje, no clue is this, mpaka akamkalisha chini akamuuliza, Steve, do you know who this is?
Wa guys, do you know what I suspect? Hebu acha ni reduce volume kwanza.
Akasema, ah.
Mnajua na suspect nini inaendelea hapa? Hebu mgesa hapo chini kabla nionge.
I was not dressed. I was fully dressed except for he could show a red bra. That's how Big Daddy ana mention my big bra.
Mimi kuna mali akili yangu imekimbia.
Do you know Steve humiliated me because of that poker dress?
Hey, hey, hey. Ah, ah,
Mpaka kwa kichwa namuuliza Steve, kwani what did you expect to see?
ah, acha nisicomment. Nitaharibu hewa.
And watch up nani, up nani, Muni, ama nani, go get up Muni.
Nyinyi hata mjanyita, mjanyita guys. Amjanyita. It is far from what you think.
Amshukisheni huyo Kandi hapo, anatuvunja masikio sisi.
Watasema ni mimi, we, wacha ninyamaze.
This is my backup, and I don't have
Hapo sasa kuna mtu amenyita.
Sitaki
Huyu ameandika hapa.
sitaki kuharibu story, but nimepanda hapa juu ili udrop.
BK. BK we uko na akili sharp. Thank you.
Finya hapo juu kwa hiyo Kandi anatumiza masikio bwana.
Thank you.
Umdrop.
Nifunye Kandi alafu niende wapi?
Lakini kitalipuka very soon.
Umdrop, kuna disconnect. Maanake ni ng'ombe asikii tumesimu hapo chini.
Naona these are the things I'm seeing. I'm seeing this microphone, camera, expand,
Kuna wanaume wanalimana.
Huyu moderator ni mdrop, anatumiza
Eh. Ah, now you got it right.
and countdown.
Thank you. Thank you.
Sioni drop.
Thank you.
Hata hiyo moderator hajui kuweka Ralph, unapiga
Thank you very much. No wonder.
wewe Kandi ushuke.
Jeez.
Anatumiza masikio. Shit.
Na imetutake long aje kugundua hii kitu guys.
Hai.
Nishukisheje Kandi? Kendi, please shuka.
We,
Kendi shuka please.
Hata ni takataka ya mtu umempandisha kifaa nini hapa?
Mi sija comment. We wacha tusikie story.
Sasa tuko hapa tunangoja umbea na chai.
Wacha tusikie udaku bana from afar.
Hakuna chai hapa, these are facts.
Mimi sija
Zinaenda kwa
Basi
comment.
pili.
tunataka.
Zinaenda kwa pili. Oh, disconnect. Nimeona.
Yeah, disconnect huyo ya, huyo Kandi.
We ni noma.
Ni kite, thank you.
Ni moto kama pasi.
Makofi iko wapi? Where do I
Makofi kwa YFX. YFX.
Ataharibu Rafu, acha kumwambia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.